Yes, kama kawa tupo na BALAA MC. Bwana, balaa lako ni balaa kweli kweli ndugu yangu. Hongera kwa show kali sana, show kubwa sana.
Nashukuru sana bro, nashukuru sana kwa sababu tushazoea uzoefu wa kazi zetu, tushazoea kufanya makubwa kila itwapo siku. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kufanya makubwa kila itwapo siku.
Yes, sawa sawa. Labda kuanzia hapa mipango ya kuwa kwenye events kubwa zaidi na kufanya zile project kubwa zaidi ipo?
Yeah, project kubwa zipo na ma event makubwa zaidi hapo, kwa sababu tunaendelea tunafanya makubwa, watu wanaona kazi zetu na wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo na wataona kazi mbalimbali watu kwa mashabiki zangu. Yeah.
Yes, sawa. Kwa experience ulionayo, kuna tuseme kuna uchawi gani kati ya kupiga, yani nyewe mnaimba singeli, hautumii beat ambayo tayari umesha rekodi, yani una ambayo ina maneno, unatumia beat peke yake afu unafanya freestyle na kuweka baadhi ya mashairi yako. Kuna siri gani hapo?
Amna, unajua singeli ni mziki wa live unajua. Yeah, singeli ni mziki wa live. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna DJs na kuna msanii. DJ anagonga beat na msanii anatakiwa aimbe live asikike. Kwa hiyo singeli ni mziki wa live na ndio maana unaona tunaenda live. Yeah.
Alafu ni utaratibu kutembea na DJ, yani kila anaimba singeli na kwa na DJ wake.
Yeah, ili utimize ladha kamili za mziki wetu ni lazima uwe na DJ. Kwa sababu ukiwa bila DJ huwezi ukatimiza ladha kamili za mziki wetu, kwa sababu kuna vitu mashabiki wanavitaka kutoka kwa DJ. Yeah.
Unahisi ugumu uko wapi sasa kwa upande wako katika kufikisha muziki sasa sehemu inayostahili?
Ugumu hamna, ugumu tu labda ni kwa Tanzania kuendelea kusupport muziki wetu, kwa sababu mpaka sasa hivi unajua Watanzania hawaamini muziki wetu. Kwa hiyo kikubwa ni kusupport muziki wetu ili uzidi kufika. Kwa wasanii tunatumia nguvu kubwa sana na akili nyingi sana na uwezo tuliokuwa nao. Tunafikiria vitu ambavyo havifikiriki. Tunatengeneza muziki ambayo kwenye singeli haikuwepo ni tunaileta sasa hivi unajua. Kwa hiyo tunazidi kukuza muziki. Kwa hiyo kikubwa Watanzania tu waupe support bila kinyongo. Waupe support muziki wetu wa singeli kwa moyo mmoja. Yeah, hivi.
Kuna mtu anaweza kaa anakuona leo, anakuona mpya kabisa, hajawahi kukuona, amekusikia, hajawahi kujua. Labda unaweza kumkumbusha ngoma ambazo zimefanya poa ambazo watu wana bang nazo mtaani.
Ni ngoma nyingi sana mimi ambazo nimefanya mpaka leo zinafanya vizuri. Kifupi ni ngoma zangu zote. Kwa sababu toka nimeanza mpaka sasa hivi mimi na ngoma 11 na zote zinafanya vizuri. Kuzungumzia ngoma ambayo mimi ilinifahamisha na watu wengi wakanifahamu Nakuja. Nakuja ni ngoma ambayo watu wengi wamenifahamu na watu wengi wanaijua na wanaipenda sana watu mpaka leo inafanya vizuri. Kwa hiyo ukizungumzia Nakuja hakuna mtu asiyejua. Ukizungumzia ngoma kama We Nani hakuna mtu asiyejua. Shegua kama unavyoona. Kwa hiyo na bado mpaka leo zinafanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri kwa sababu ni mziki ambao umebuniwa, mziki ambao hujawahi kusikika, mziki wa kitofauti. Hivyo.
Kuna vita gani ya nyie kwa nyie watu wa singeli?
Vita vipo lakini mimi sina vita vyovyote, nashukuru Mungu toka nimeanza mziki wangu mpaka sasa hivi nafanya mziki wangu vizuri, sina kinyongo na mtu wote. Na
Hujapata mtu akukupiga mikwara mikwara na nini?
mikwala mimi siwezi kupigwa mikwala kwa sababu anajua mimi mwenyewe nina mikwala.
Wewe mwenyewe mtoto wa Swahili.
Ya, mwenyewe nina mikwala ipo hivyo.
Sasa labda ukaribu wako na Mr. Jackson ukoje? Tumekuona leo kwenye birthday yake.
Ya, Mr. Jackson mimi ni kama brother yangu. Mr. Jackson ananisupport katika mambo yangu mbalimbali. Namheshimu kama brother yangu, kama mtu ambaye kanizidi umri kwangu, kwa sababu mimi ni mdogo wake ukiangalia. Kwa hiyo ipo hivyo, na ndio maana umeona leo nimeweza kufika hapa na kumsupport katika siku yake ya birthday. Nimemsupport na kama unavyoona tumefanyia show, tumesurprise kibao, wasanii kibao. Kwa hiyo tumekuja kumsupport kwa sababu tunaishi naye kama brother yetu, ananisupport na ndio maana umeona leo nimefika hapa na nimemsupport brother.
Eh bwana, timu yako, huyu dancer yule DJ, si ndio?
Yeah, huyu ni DJ wangu DJ Laida.
Wa bless mwenyewe bwana. Wa bless mwenyewe bwana.
Kabisa, hapa ni dancer yangu anaitwa Tib Duma. Tib Duma hapa anaitwa DJ Laida Mr. Misondo.
Misondo damuni ya.
Yes. Safi sana bwana.
Na
Ukiona vijana kama nyinyi, vijana kama sisi tunapambana kuhangaika kufika sehemu, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Labda lolote ambalo unaweza ukazungumza na watu wako ambao kutizama sasa, unaweza ukapata watu wapya kabisa.
kabisa haki kubwa tu kuambia kwamba Watanzania wasichoke, waendelee kutusupport. Singeli ni muziki kama muziki mingine. Wasitishike kuona labda singeli una vikwazo kibao, labda maneno kibao juu ya muziki, kwamba singeli ni muziki kama muziki mingine. Kwa hiyo waendelee kutusupport na muziki ni mkubwa, tutafika mbali, wasanii hatutoangusha, tutafanya makubwa tu kwa sababu uwezo tunao, nguvu tunao, bado vijana tuna nguvu kubwa kufanya kazi. Ipo hivyo, nawapenda sana.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Haina noma.
Nashukuru.
Barida barida. Bwana, ukitizama muda hapa sasa hivi utaona kama saa 9 hivi na dakika kama 10 za usiku. Tuko tunapambana na maisha, tunapambana na life, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunakuletea kile kilicho bora. Umeona hapa nimebeba begi, ni kwamba tuko na vifaa, yani tuko kazini usiku huu kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kiko poa zaidi. By the way, kwa vile zile interview zote ambazo umeziona, mimi nasema asante sana kwa wewe ambao umetizama, asante pia kwa kulike, kusubscribe. Kama hujafanya hivyo, fanya hivyo mwanetu, kwa sababu hii ni Jambo Tanzania Media. Kama kawaida sisi chocho kwa chocho, chaka kwa chaka, tukisikia hapa kuna jambo sisi tunafika kama jambo ilivyo jambo yetu sisi wenyewe, si ndio? Shout out kwa timu yangu nzima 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 ambayo tunafanya nayo kazi. Shout out kwa mabosi zangu wote ambao wanafanya nao kazi. Shout out kwa ndugu zangu wengine ambao hatufahamiani lakini mnaniona. By the way, mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizada Havel MC Super Brand, nyuma kamera Indostani Mbari. Umeona? Haya sasa nawamaliza na kale ka style kangu. Give me that. One more time, one more time.